Jambo na karibu katika Dunia Duara kutoka Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Jina langu ni Rajabu Msangi. Karibu tuwe sote. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekutana na jumuiya inayohusisha dini zote mbili, Uislamu na Ukristo, wenye lengo la amani na ushirikiano katika taifa hili, ambapo Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum ametambulishwa kuwa mwenyekiti wa jumuiya hiyo. Mwanahabari wetu Akrim Kumbata ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika mkutano wa Jumuiya ya Maridhiano inayoundwa na dini zote mbili, Ukristo pamoja na Uislamu, wenye lengo la kumtambulisha pia mwenyekiti mpya wa jumuiya hiyo ambaye pia ni Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Alhadi Musa Salum. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema kuwa uwepo wa jumuiya hiyo ya maridhiano ni moja ya chachu ya ukuaji wa uchumi katika taifa hili.
Jambo la tatu, tunapokuwa na maliziano tunaruhusu ukuaji wa uchumi na maendeleo endelevu. Ule muda wa kupigana mapanga kwenye mashamba kati ya mfugaji na mkulima unaondoka, unakuwa ni muda wa kuzalisha, na kauli mbiu ya hapa kazi tu inatimia. Ule muda wa kufukuzana kwenye vituo vya polisi unatumika kwenye uzalishaji. Na mimi kuna wakati mwingine nawapongeza sana Waislamu, hata maliziano kati ya mke mkubwa na wanaofuata yanafanya mambo mengine yanaenda vizuri. Na ndio maana shehe wangu wa mkoa hapa na mwenyekiti wetu anapata sifa za kuendelea kuwa mwenyekiti kwa sababu uzoefu wa maliziano hayo anao. Kwa hiyo eneo la tatu ni kwamba maendeleo endelevu tunaweza kuyapata kama taifa liko kwenye maliziano. Na kiongozi wetu wa kitaifa Sheikh Musa amesema wazi kabisa ya kwamba tunaliziana katika amani na mahusiano.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Taifa Alhadi Musa Salum amezungumzia kuhusiana na jumuiya hiyo ya maridhiano, maeneo wanayoshirikiana.
Jumuiya ya Maridhiano ni jumuiya ambayo tukishikamana sawa sawa, yale yote ambayo tunayoyahofia katika nchi yetu ya Tanzania hayatakuwepo, kwa sababu tumeridhiana katika mambo ya msingi sana. Wako watu ambao wanajiuliza kwamba maridhiano haya ni maridhiano ya nini hasa? Tunaridhiana katika lipi? Mimi nataka niwaambie, mtu akikuuliza kwamba jumuiya ya maridhiano mnaridhiana katika lipi, mjibu kwamba tunaridhiana katika amani na mahusiano. Tunaridhiana katika amani na mahusiano. Na katika kuridhiana katika amani na mahusiano ndipo matatizo yale ya migogoro hayatakuwepo, amani itasimama, haki za Watanzania zitachukua nafasi yake.
Jambo kubwa ambalo Mungu analitazama ni mahusiano mema, maridhiano, kukaa kwa amani. Hilo ndilo jambo ambalo Mungu analitazama. Kwa hiyo jumuiya hii ni ya muhimu sana sana. Mahusiano mema na amani ndilo jambo ambalo tunalihitaji kama ambavyo jumuiya hii inahusika. Sisi katika vitabu vyetu vya dini, Biblia, Mathayo mlango ule wa 5 mstari wa 9 anasema, heri wapatanishi maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Pia mapema hii leo Mlimani TV ilipita mtaani na kuzungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam juu ya bajeti hii ambayo imewasilishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watu kusema kuwa serikali itilie mkazo baadhi ya sekta ikiwemo sekta ya elimu, afya pamoja na sekta ya uchumi.
Naam, mimi naitwa Philbert Vincent Kiswese, ni mzaliwa wa Iringa, ni mwenyeji wa Iringa na vile ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Mimi cha msingi zaidi kwa ushauri wangu ama kwa upeo wangu, mimi naona serikali ituangalie sana sisi wenye ujasiriamali, wenye biashara ndogo ndogo.
Akituwekea mtaji wa wafanyabiashara ndogo ndogo, tutashukuru sana.
Tunaitwa Salehe Ramadhani Kawambwa. Mimi ni mwenyekiti mstaafu katika mtaa wetu huu wa Mpakani. Sehemu ambayo mimi nahitaji serikali itilie mkazo zaidi, kwanza kabisa katika swala la elimu, kwa sababu mimi naamini kwamba elimu ndio kila kitu. Elimu ndio kila kitu. Pasipo na elimu, kwanza tutatawaliwa kama vile labda kondoo tu, hawana wanalolijua kwamba tunapelekwa wapi. Lakini tukijitambua Watanzania itatusaidia sana sisi. Kwa hiyo elimu iwekewe kipaumbele cha hali ya juu. Labda nipige mfano kwamba kuna ishu ya elimu bure. Tunashukuru sana, elimu kweli ni bure. Lakini tunaona madhaifu yaliyopo katika shule zetu hizi za kata, walimu hakuna walimu, hakuna maabara, hakuna, yani kuna mapungufu mengi katika hilo swala la elimu. Kwa hiyo hii sera ya elimu ya bure tunaweza tukajikuta kweli elimu bure, lakini ni elimu gani hiyo ya bure? La kwanza. Lakini vile vile ni elimu hii ina soko la ulimwengu, soko la kiulimwengu, kwamba tunaweza tukaingia kwa elimu yetu hii tukafanya mashindano katika masoko duniani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo serikali iwekeze, invest sana katika swala la elimu la kwanza. Lakini la pili, swala la afya. Sababu naamini afya kila kitu. Kwa mfano sasa hivi tunapambana na swala la gonjwa la corona. Nimeshuhudia kwamba maeneo mengi sana rais alikuwa anaingiza hapo pesa nyingi ziingie katika wizara ya afya hivi, lakini mimi nashauri bado haitoshi, kwa sababu corona sio corona tu. Mpaka sasa hivi bado watu wanakufa na ukimwi, mpaka sasa hivi watu wanakufa na kifua kikuu na magonjwa mengi makubwa makubwa ya ajabu. Kwa kitu ambacho mimi ninachosisitiza, swala la bajeti katika wizara ile ya afya, basi iongeze bajeti yake iwe kubwa, lakini itekelezeke.
Kwa majina yangu naitwa Leonard Manyama, ni mwanasheria na wakili wa kujitegemea, lakini ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na ya kijamii katika taifa letu la Tanzania. Ni kweli kwamba leo Waziri wa Fedha Dr. Mpango anawasilisha bajeti ya serikali ya mwaka 2020 2021. Na mimi kama Mtanzania, matarajio yangu kwenye bajeti hii ni kuona serikali ikiendelea kutenga fedha kwa ajili ya kumalizia miradi mikubwa ya kimkakati ndani ya taifa letu la Tanzania. Tuna miradi ya ufufuaji wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere kule kwenye maporomoko ya Mto Rufiji almaarufu Stiegler's Gorge. Mradi mkubwa ambao unatumia zaidi ya trilioni 6.5. Kwa hiyo tunategemea fedha zitatengwa kwa ajili ya kuendeleza mradi huo ili kuzalisha hizo megawatts zinazotakiwa zaidi ya 2000 kwa ajili ya kuongeza nguvu ya umeme kwenye gridi yetu ya taifa na kuleta ufanisi katika utendaji wa kazi hasa kwenye sekta ya viwanda na biashara katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge SGR ambayo sasa imeanzia Morogoro kwenda mpaka Dodoma Makutopora. Kwa hiyo tunategemea kwamba zitatengwa tena fedha za kutosha ili mradi huu usikwame, uendelee, kwa sababu una manufaa makubwa sana kufungua milango ya kiuchumi, ya kibiashara na watu kufanya maingiliano na safari kwa haraka zaidi kwa ajili ya manufaa ya taifa letu la Tanzania.
Mtazamaji, unaendelea kufuatilia Dunia Duara ya Mlimani TV kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa habari za kimataifa.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, tumerejea tena mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Ujerumani na washirika wake wa Ulaya wana wasiwasi kuhusiana na mipango ya Israel kunyakua maeneo ya Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni nchini Ujerumani Heiko Maas. Mwanahabari wetu Mariam Ahmed ametuandalia habari za kimataifa.
Ujerumani na washirika wake wa Ulaya wana wasiwasi kuhusiana na mpango wa Israel kunyakua maeneo ya Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Heiko Maas, akiwa kiongozi wa kwanza wa ngazi ya juu kutoka Ulaya kuzuru Israel tangu janga la virusi vya korona lilipozuka. Maas aliwasilisha ujumbe huo kwa Israel kisha aliusisitiza katika nchi jirani Jordan. Akizungumza mjini Jerusalem, Maas alielezea wasiwasi mkubwa kuhusu uwezekano wa kutokea madhara kuhusu hatua ya aina hiyo. Israel imeashiria kuwa inataka kunyakua makazi ya Ukingo wa Magharibi na bonde la Jordan kama ilivyopendekezwa na Rais wa Marekani Donald Trump, huku hatua za mwanzo zikitarajiwa kuanza Julai mosi, siku ambayo Ujerumani itachukua rasmi urais wa kupokezana na Umoja wa Ulaya. Mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel, Denis Mukwege, amejiuzulu wadhifa wa mkuu wa kikosi kazi cha kupambana na virusi vya korona mashariki ya Jamhuri ya Muungano wa Kidemokrasia ya Kongo, akitaja matatizo ya kiutendaji, mkakati usiofanya kazi na upimaji wa polepole kama sababu ya kujiuzulu kwake. Mukwege, daktari wa afya ya uzazi nchini Kongo ambaye alishinda tuzo ya Nobel 2018 kwa kazi yake dhidi ya dhulma ya kingono katika vita, aliteuliwa Machi 30 kuongoza kamati ya kupambana na korona mkoani Kivu Kusini. Katika taarifa amesema kuwa na udhaifu katika utendaji kazi na uwazi kati ya timu mbalimbali zinazoshughulika na janga hilo. Kwa hiyo ameamua kujiuzulu ili kuendelea kutekeleza majukumu yake ya kuwatibu wagonjwa wanaoendelea kufurika katika hospitali yake ya Panzi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeripoti maambukizi 4390 ya korona, vikiwemo visa 3980 mjini Kinshasa na 89 Kivu Kusini na jumla ya vifo 9. Korea Kaskazini imesema Marekani haina haki ya kuzungumzia masuala yanayohusu Korea Kaskazini na Korea Kusini na kuwa Marekani inapaswa kusalia kimya iwapo inataka uchaguzi ujao wa urais ufanyike vizuri. Taarifa hiyo imetolewa baada ya Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani kusema kuwa imesikitishwa na Korea Kaskazini kwa kusitisha njia ya mawasiliano na Korea Kusini Jumanne wiki hii. Kwon Jong-gun, mkurugenzi mkuu wa masuala ya Marekani katika Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Korea Kaskazini, amesema kama Marekani itajiingiza katika masuala ya wengine kwa kutoa kauli zisizofaa, huenda ikakumbana na kitu kibaya sana ishindwe kukabiliana nacho. Mariam Ahmed, Mlimani TV.
Na hapo tumefika tamati ya Dunia Duara siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote waandaaji wa Dunia Duara, jina langu ni Rajabu Msangi. Endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea kutoka Mlimani TV. Siku zote tunakwambia Mlimani TV, elimu kwanza.